Hello watazamaji, mambo vipi? I hope mko poa na mna enjoy life hapo mnatufuatilia kupitia TV zenu au simu. Mimi ni Shabani Osée Ngena Esumane na hii hapa ni Son TV. Leo kwenye exclusive interview niko na warembo mapiskali wawili. Tuko Aida hapa boys. Na tumekutana na hawa warembo, wewe tupige nao mastori kidogo. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Uko poa?
Yo.
Sauti kidogo. Unaitwa nani?
Naitwa Veva.
Veva.
Yeah.
Okay, so Veva umependeza sana.
Ah, asante.
Okay. Tuame kwa mrembo mwingine, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani?
Mwasite.
Mwasiti. Ah, anyway umependeza sana.
Asante.
Okay. So, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana na nadhani ni mara ya kwanza tunaonana. So labda nadhani haya mazingira ni ya harusi. Watu tunakuja kusherekea. Nataka kujua kwanza kwa upande wako kwa Jeni, umekuja hapa kwenye harusi ya Muta. Kama nani yako labda tuanzie hapo.
Ah, kama kaka yangu yani.
Okay.
Yeah.
Okay. So labda na wewe ningejua unakuja hapa kwa hii harusi ya Muta kama vile ni nani yako?
Ah, kama tu jirani.
Majirani. Lakini pia kama kijana mnakuja kumsupport, right?
Yeah, ni kijana wetu kwa sababu sisi wote tuko group ya vijana. Yeah, ndio tunataka tukie support kama kaka yetu, kama mdogo wetu kama hivyo.
Sawa. Labda ningetamani kujua sasa kingine kimoja. Leo ni sherehe nzuri ambayo tumeenjoy. Labda tunataka kujua sasa kwa upande wenu labda na nyie mshapiga hii hatua au ndio mnatarajia?
Tunatarajia bro.
Okay.
Yeah.
Vipi kwa upande wako unatarajia?
Mimi niko single.
Uko single?
Yeah.
Kwa mlango bado uko wazi kwa wale ambao ni masingle pia.
Lango uko wazi lakini uko na vigezo.
Ah?
Lango uko wazi lakini mpaka uko na vigezo.
Kigezo gani labda wajue sasa?
Vigezo. Asiku mfupi.
Akwe hai.
Ako mrefu. Unaona kwanza mimi bro. Mimi niko mrefu.
Okay.
Yeah. Pia siku mnene. Akui mtoto wa kadiri lakini asikui mvuta bangi au mkunywa pombe. Yeah. Basi.
Sawa. Labda na we Naam?
Zake. Na akuwe na pesa zake.
Au sio? Oh, na wewe tunapoelekea kumaliza labda kuangalia mwanaume wako ili upendane naye wewe unaangalia vigezo gani?
Ah, yani mimi napenda tu akuwe mtu kama vile mtu wa mauzo yani. Na awe mtu mwenye kona hela zake.
Au na pesa zake.
Yeah.
Kwa wale maskini wakae mbali na nyinyi.
Yani wakae kabisa kwa kutupilia kweli.
Kwa mtu maskini akikudm akikutesti unaona kama ni kelele.
Yeah bro.
Au sio?
Yeah.
Okay, uko kwa mahusiano au uko single?
Ah, mimi niko single kabisa.
Kwa mlango uko wazi.
Ah, yani nipo kabisa.
Ni wao tu.
Yani basi tayari bro.
Okay, lakini una ex wako.
No, sina.
Au unaita ex?
Ah, sina kabisa.
Kwa vipi una ex?
Sa ya nawajaza. Yaani nyewe niko nataka nifunge, ningeshafunga harusi wa ex wote wazimie kwanza.
Okay, neno moja kwa ma ex wako.
Ma ex wajipange na watafuti pesa na waoge.
Okay, nadhani tunazidi kupiga mwingi hapa na nadhani nyinyi ni mapiskali ambao watu wengi wanawaangalia na mko vizuri, na nimesikia mlichokiongea kwamba wewe unataka jamaa wa hivi, unataka wa hivi au na hela. So labda huyu hapa nishawahi kumuona tangu tukiwa kule Afrika na nina story yako kuhusu jamaa mmoja anaitwa Bukunea. Vipi, tuambie kwa ufupi kuhusu Bukunea, mambo yakoje?
Ah, nyama nyingi.
Bukunea ni nani yako?
Ah, Bukunea kama vile bwana yangu ya.
Okay.
Yeah.
Sasa Bukunea ashakuwa na mke kule Afrika. Hii imekaaje?
Ah, yani amemuoa wakati mimi na yeye tumeshatengana kidogo, akaenda akamchukua ule mke wake, lakini tunaongeaga na mke wake vizuri yani bro.
Okay.
Yeah.
Sasa yeye yuko kule, wewe uko huku. Huoni kama ni changamoto hii?
Mimi namsubiri, anasubiri RCC.
Okay.
Kuna uwezekano naweza mfanyia kidogo kidogo, anaweza nifuata hapa boys.
Kwa hiyo ule mke wake wa kule anaridhia kwamba wewe uje kukaa na bwana yake huku?
Ya, ule sio mume wake, ule ni kama vile mume wa mtu, mume wangu. Yaani yeye vile ameiba mume wa mtu.
Au sio? Kwa hiyo neno moja kwake ambaye amekuibia mume.
Ya, kai. Neno. Ah, na nawaambia hivi anichungie mume wangu vizuri. Kuna siku nakuja kumchukua mume wangu.
Okay.
Akae mbali na mume wangu.
Sawa. Ulisema mwanzo kwamba uko single na mlango uko wazi. Iweje tena unazungumzia habari za Bukunea hapa?
Yeah, mimi naweza kuja kuwa single huku Marekani, lakini nimeacha mme Afrika. Nampenda sana na mimi na yeye naye ananipenda, ananijali, ananisamini na mimi namjali namsamini.
Oh, una muda gani tangu ufike Marekani? Una muda gani?
Nishakuwa na miezi 3.
Ushaanza kazi?
Yeah, nishaanza kazi.
Hivi sheki yako ya kwanza unakumbuka ulimtumia nani?
Nilimtumia buku nea 400,000.
I say jamaa ana enjoy kweli. Kwa hiyo ana enjoy mke wake kweli, ana enjoy na hela zako, au sio?
Yeah, mambo.
Kwa hiyo haikupi shida uumii kuona Bukunea anakula hela zangu. Imagine dola 400 ni ya mingi.
Ah, yani kama vile kawaida tu. Achukua kule, ni mume wangu.
Okay.
Acha kule na mwanamke mwenzio. Sio vibaya kula naye.
Da, I say inapendeza sana kuona jamaa ana enjoy lakini pia anapendwa huku, sio mbaya. Sawa. Hapa ni Aida watazamaji, tunaendelea kupiga mastori, tunapiga mastori, vibe iko mingi hapa, tuna enjoy. Kama hivyo niko na mapisi kali, watoto wakali hapa, tunapiga mastori. Tunapiga mastori na watoto wakali hapa ambao tuko nao hapa Idaho Boise. Na mimi ni Shabani Osée, hapa ni Sun TV. Tuhamie kwa mrembo hapa, Piskali kutoka Boise hapa Idaho. Dada yetu wewe ni mrembo na umetangaza kwamba uko single. Labda ni kitu gani, ni mwanaume gani ambaye akija kwako pengine hutojibu hata message yake labda au wa aina gani? Hebu tuambie tuelewe.
Yaani mwanaume akishakuja hata message yake sijibu.
Okay.
Mfupi na tuachane na mfupi kwa sababu nadhani nikasema eti mimi sipendi mfupi, kumbe mwisho wa siku moyo wangu na zamu naenda kuanguka kwa hiyo mfupi, lakini yani mwenye siwezi hata ni ule mvuta bangi na mkunywa pombe. Yeah.
Sawa. Sasa ili upende mwanaume unakuwa unaangalia nini kwake? Sasa huyu ndo napenda sasa. Akue aje.
Akishanishawishi mwenyewe kwanza. Ushawishi wake ndio uta na mimi nimpende. Hata kama sikuwa nampenda, nampenda kwa sababu ana ushawishi.
Okay. So, ukiangalia mwanaume kwa nje, wewe unapenda awe aje? Tukiachana na ufupi, muonekano wa mwanaume wa nje unaangalia unapendaga akue aje?
Akwe aje? Akwe star.
Akwe star, avae aende gym.
Yeah, hakuna six pack.
Okay.
Yeah, vitu kama na hivyo.
Okay. Ulisema unaitwa nani tena?
Mwasite.
Sawa, Mwasite. Unatumiaga Instagram?
Yeah.
Unaitwa nani kwa Instagram?
Mwasite wangu.
Mwasite wangu. Mwasite wangu. So masingo wote, mimi sio mwenzenu tena, mimi sio mwenzenu, kwa msiniweke kwa masingo. So nataka kuambia tu kwamba vijana ambao hamjaoa, ambao bado mnahangaika, watoto wazuri wako hapa kama mnavyoona watoto wazuri, mapisi kali, kuna Jenny. Jenny, right?
Yeah.
Kuna Jenny na Mwasite. Na huyu hapa ni Mwasite wangu, ni pisi kali ambaye iko single. Mlango uko wazi guys. Na huyu mlango uko wazi. Njooni mjoin na watoto wazuri kutoka Idaho. Labda na watu hapa. So labda nitaka kujua pia unatumia jina gani kwa Instagram yako?
Naitwa Queen.
Queen.
Yeah.
Queen tu au Queen nani?
Naitwa Queen Bukunea.
Wait, are you guys space? Hey.
Okay, tunaupiga mwingi kama elewa mazingira. Hao ni vijana wanapita pita, watu wa Idaho Boys.
Yeah.
Vibe ni kali.
Yeah, as a kijana mwenyewe anapita. Nani cameraman? Uko na nini? Niko naonekana? Ah, thank you so much.
Okay.
Okay.
Sasa tunaupiga mwingi hapa na vijana wa Idaho, lakini pia mapiskali. Huyu amesema anatumia Queen Bukunea. Bukunea baba, hapa kuna ujumbe wako. Mtoto mkali amezama kwako. Hata Instagram yake anaitwa Queen Bukunea. Sawa, una muda gani Marekani?
Mwaka hivi na miezi.
Okay. Ah, samahani kwa hili swali, hivi ushawahi kuzaa au bado hujawahi kuzaa kabisa?
Sijawahi.
Hujawahi kuzaa. Au ma ex zako ambao uliwasema wako wapi?
Eh?
Ma ex wako wako wapi? Wako hapa Boise au wako Afrika?
Wamo huko Afrika, wengine wako hapa Marekani. Mastate mbalimbali lakini.
Kama hivi hapo Marekani tu kwa haraka haraka ni wangapi?
No comment.
No comment. Ila ni wengi tu.
Eh, so wengi.
Tujiongeze, ni wengi.
Sio wengi, ni watatu.
Ni watatu eh?
Eh.
Ah, mwaka mmoja ma ex watatu.
Eh. Kama wana viegezo.
Okay. Okay. Sawa. So tunamalizia kipindi guys, labda nitaki kujua sasa. Nadhani watu wengi wakiachana ma ex wao wanakuwa wanaachana kwa ubaya wa baadhi ya wengi. Kwako uliachana ma ex wako kwa ubaya au kwa aina gani?
Niliwachoka na tabia zao.
Wana tabia gani?
Yaani my ex wangu walio wote walikuwa wa kunywa pombe, wavuta bangi. Sasa na mimi watu wa hivyo hapana. Kama njikate.
Sasa ulivyokuwa unapenda nao kwa wajua kama wanakunywa pombe?
Yaani wakishakia kwangu, ya mara kwanza kipindi wanakia nitongoza walikuwaga sawa. Lakini kuangalia sio kuendeleza mahusiano naona mbona huyu iko hivi na kata alidanganyisha hivi. Bora unamweka mwanamke mapema kabla akutane na zoea ile mazingira yako. Sasa yeye sisi tushakuwa katikati alafu yeye nani? Ya, alafu yani sisi tushapendana alafu njoo anaanza kuonyesha tabia zake sasa.
Neno moja kwa mwanaume ambaye utakuja kumpokea, utakuja kumpa moyo wako sasa, neno moja kwake.
Neno moja kwake, asikui mvuta bangi na sikui mnywa pombe basi.
Okay.
Ya, ajipange.
Ajipange. Na asikose nini?
Asikose pesa.
Wewe. Sawa Jenny, kwako nitamaliza kitu tofauti. Hivi kwa kisi unajiona wewe uzuri wako, mimi mwenyewe nakuona ni mtoto mkali mzuri sana Jenny. Piece kali moja kali sana. Hivi hapa Idaho tuseme ukweli tu, kuna piece ya kuingilia wa kukuingilia kabisa.
Ah, sijaona mwanaume hata wa kuniingilia kabisa.
Anasema wanawake wenzako kuna piece inaweza fikia uzuri wako.
Ah, no.
Hakuna hata mmoja.
Yeah, kuna kabisa.
Hivi unawashinda nini wanawake wa hapa Idaho?
Na nawashinda uzuri. Na nawashinda kila kitu yani sasa uzuri, rangi, nini, vyovyote vile viungo vyote na wazidi kabisa.
Na shape.
Yani ninayo kaka ndio ya.
Nyashi, nyashi. Onesha, onesha. Onesha nyashi mwanaume. Geuka, geuka mara ya mwisho, one more. Anawazidi kila kitu, ana nyashi. Kwa hapa Idaho kuna pisi ya kuingia hapa.
Ya, yani tena wajipange kunifikia.
Au sio?
Ya, barida.
Neno moja kwa Bukunea basi la mwisho.
Ah, nakupenda sana mume wangu na nakumisi. I love you.
Eh bana, tumepiga mwingi, hao ni madada wazuri, hatuwezi kumaliza tukisema tuongee kila saa hatutamaliza. Tunamaliza kipindi lakini niwape neno kila mtu, neno la mwisho, yale neno moja la mwisho.
Yani eh. Yani bro, nawasalimu sana ndugu zangu. Yani wajali tu kunisupport. Okay.
Support kwa nini?
Kwenye mahojiano yangu wawe na mimi sambamba. Unyama nyingi.
Okay, na neno la mwisho kwa watazamaji.
Wazidi kufuatilia hii TV na ba subscribe, ba share na wa comment na wanawapenda wote kwa jumla.
Asante sana watazamaji, tumepiga mwingi na warembo. Tumemaliza kama hivi, na mimi ni Shabani Osée Ngena S Mane, na sina la ziada. Bye bye.